Kijiji kimelala gizani, kuna sauti nyepesi ya jadili na manani. Mzee wa
Nisikilize wewe kijana, katika kijiji hiki naitwa Mzee Upepo. Sasa angalia kauli zako, nitakugeuza kiberiti niwe na kutumia kukuwashia moto kila kukicha. Pumbavu wewe.
Uwe na amani mwanangu, huko utakakokwenda naamini ndugu zako wapo, watakupokea, utaishi kwa amani. Isipokuwa uwe uchukue umakini, ule ni mji.
Kweli mama.
Ehe,
Hata usijali mamangu. Mimi hali yote naielewa ya kijijini. Kwa siwezi kuwatupa mkono. Chochote kitu nitakachopata kule nitawatumia.
ni kweli naamini utatukumbuka, lakini naamini watoto wengi mnapokimbilia mijini, huwa mkifika kule mnapoteza network na kumbukumbu za vijijini. Ndio usiende mazima kabisa, ukumbuke huku nyuma umewaacha watu.
Kaka, mimi nakutakia safari njema tu uendako huko. Utukumbuke jamani, usitusahau sisi huku vijijini. Si unajua hali yetu nayo tuachia huku nyumbani.
Usijali mdogo wangu. Siwezi kuwasahau. Sasa mama, basi bye mama.
Haya wao mwanangu. Haya mwanangu wewe, yaani
Ila nitakukumbuka wewe mama. Ah, beba begi sasa tuondoke.
mtoto tangu atoke, yaani hata mawasiliano hayapo, sijui alifika, sijui hakufika, au huyu mtoto alipatwa na nini? Muda wote huo mtoto amekaa kimya, hata kutuambia nini kinachoendelea. Amekata kila kitu, hakuna kinachoendelea. Mungu wangu, mimi sijui nitafanyeje. Au huko mjini huo wanatekwa, huko mjini huo wanafanyweje? Maana watu wengi wanavyoondoka kwenda mjini huwa wakumbuki kurudi nyumbani wala kufanya mawasiliano yoyote nyumbani. Huyu mtoto amesahau kabisa kwamba aliiacha familia nyuma ambayo inamtegemea. Kaenda jumla kabisa. Yaani hata ile kukumbukia kwamba kuna watu wamewaacha nyuma. Anyamaza kimya kabisa, sijui ana raha gani au ni nini kilimkuta mwanangu jamani.
Mama, naomba unisamehe kwa hiki nilichokuelezea. Sikujua kama utakuwa na hali kama hii. Kwa nini unalia mama?
Mwanangu uwe na amani. Wala silii kwa ajili hiyo, isipokuwa nimemkumbuka ndugu yako tangu alivyoondoka, yani hata mawasiliano hamna, hata ile kupiga simu kwamba kule nyumbani niliacha familia. Mwanangu, usidhani kama nalia kwa ajili hiyo, hilo lilishapita. Umeelewa mwanangu? Wewe una wasiwasi gani? Labda una taarifa yoyote kumhusu ndugu yako?
Hapana mama. Sijui kaka kapatwa na nini. Lakini mama, usilie. Usilie mama yangu.
Mwanangu, moyo unauma. Sijui ndugu yako alipatwa na nini. Mwanangu, moyo unauma. Ndugu yako ndo mtoto pekee ninayemtegemea. Mwanangu kafika akawa kimya kabisa. Mungu wangu.
Mama, labda mjaribu yule ambaye alienda kumpokea, labda anaweza kukupa ujumbe wowote kuhusu yeye.
Mwanangu, sidhani kulia kote huko kwamba sijafanya mawasiliano. Mawasiliano nimefanya, kila namba ninayojaribu kuwapigia hawapatikani.
Awe kaka yake aliyekwenda kumpokea hapatikani, mama mkubwa wake hapatikani, yaani wote namba zote nilizonazo za kule mjini hazipatikani mwanangu.
Hata sielewi. Sijui kakaangu atakuwa na hali gani huko aliko. Au amekufa. Au amepatwa na nini?
Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu.
Mama.
Mungu mwenyewe atatenda. Atatenda Mungu.
Kwani sisi tuna nini familia?
Ah, nimechoka ujue. Shazimini. Naona wewe mwenzangu hujachoka.
Sijachoka. Yaani matuta matatu yote na nusu, yani la nne, ila sijalimaliza afu nasema sijachoka. Wewe matuta mawili tu.
Basi tuachane na hayo basi. Hivi una habari gani kuhusu Njiwa?
Habari gani tena shoga?
Nasikia amejifungua.
He? Amejifungua?
Ndiyo.
Ehe, vipi kuhusu baba mtoto? Ameshajulikana?
Hapo sasa. Kuhusu baba wa mtoto nikikwambia nahisi hauwezi kuamini.
We, usitake kuniambia ni mtu mwenye mali zake.
Ni Mpauko.
Mpauko?
Nyinyi naona mmekosa kazi ya kufanya sasa. Mnanijadili mimi. Na msichokijua, kila mtakapotamka jina langu mimi nipo. Naona na nyie mnatamani kupata watoto. Mnajiandaa kunitanulia ukoo eh? Aya, poteni. Poteni!
Kipi tena kimefanya mrudi hapa? Wakati nishazoea kabisa kurudi hapa nyumbani. Eh? Ondokeni. Kitu gani kimefanya mrudi?
Ngoja kwanza. Unajua wewe leo umeninunulia mimi kamnyweso, pombe. Kwa hiyo leo nitafanya kazi ya kukuongelea wewe. Tulia boss, mimi naongea. Sikiliza wewe kimwanamke. Unajua hapa sisi tumekuja kuchukua mwanetu, yaani tumekuja kuchukua uzao wetu. Na sasa ili utupatie ama tutumie nguvu.
Wagadugu, hivi lile lilikuwa ni kombora au ni jimkopo? Maana
Wewe binti, ingia humo ndani na mimi nikajirie vitu vyangu.
Hapana, mimi naogopa. Afu kwa nini unanifanyia hivi? Kwani nimekukosea nini?
Sasa leo utakubali.
Ninashindwa kuelewa, wamekupiga mpaka umetapika vyakula ulivyokula jana usiku.
Wewe ndugu, vipi? Hiyo ni kimbora au nini? Inakeleketa au inachoma?
Allah!
Shenzi wewe. Siku nyingine ukome kunicheka mimi.
Nilisahau kama wewe ni bosi wangu, ila sasa bosi, tuondoke basi. Bosi, onja kidogo.